Welcome to the broadcast. My name is Caroline Mogore. President William Ruto has nominated Professor Kithure Kindiki to replace former Deputy President Rigathi Gachagua, who was impeached by Parliament. Professor Kindiki, currently serving as Cabinet Secretary for Interior and National Administration, will require approval from the National Assembly before assuming the role of the Deputy President. The Assembly must vote on the nomination within 60 days of receiving the name. Once approved, the nominee will be formally appointed by the President as his deputy.
A person to fill the vacancy and the National Assembly shall vote on the nomination within 60 days after receiving it. Honorable members, as you are aware, for a person to hold the office of Deputy President, the person must meet the requirements specified in Article 148, as read together with Article 137 of the Constitution. In the message, His Excellency the President indicates that as a prerequisite to the nomination, he sought and received confirmation from the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, that the candidate is qualified to vie for election as a member of Parliament in accordance with Article 137(1) of the Constitution. Further, His Excellency the President confirms that he has sought and received clearances from the following institutions with respect to the candidate. 1, the Kenya Revenue Authority, KRA. B, the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC. C, the Directorate of Criminal Investigations, DCI. D, the Higher Education Loans Board, HELB. And E, the Commission for University Education. Honorable members, in a testament to the foregoing, His Excellency the President has annexed the following documents in relation to his nominee. A, certified true copy of his certificate of birth. B, certified true copy of his national identity card. C, certified copies of his university degrees and other academic certificates. D, certification of foreign university degrees by the Commission for University Education. E, passport size photograph. F, curriculum vitae and testimonials. G, confirmation of compliance with Article 137 of the Constitution from the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. H, confirmation of citizen status by the National Registration Bureau.
And although the Constitution does not specify a time frame for this appointment, it is expected to occur immediately after Parliament's approval. Kindiki entered public service in 2008 when he was appointed Secretary for the National Cohesion and Reconciliation Outfit by the late President Mwai Kibaki. He later resigned after 3 months, citing a lack of political will to resettle victims of the 2007 post-election violence.
I was removed from the office of Senate Deputy Speaker as a result of petty and malicious politics, regrettably orchestrated by my former party leader, a leader I have always served loyally and I have worked so hard to protect and defend. That notwithstanding, I have continued to serve the people of Tharaka Nithi and the people of Kenya as a senator in the Senate of our country. However, that role is coming to an end on 9th of August 2022. Therefore, my political journey will be interrupted shortly on 9th of August 2022 because, as you are aware, after consultations with my party, I decided to disengage from county politics and concentrate on seeking national elective leadership positions.
Kindiki gained national prominence when Ruto appointed him to his legal team during the International Criminal Court ICC trial for crimes against humanity.
Quarter guard.
Leveraging this visibility, Kindiki transitioned to politics, successfully contesting the Senate seat for Tharaka Nithi in 2013 under the TNA party.
Mr. Speaker, I thank you. Mr. Speaker, I beg that you allow I make Staff, my constituents from Tharaka Nithi County, and thousands of Kenyans of goodwill from across our beloved country. It took darkness for me, Mr. Speaker, to see the galaxy of stars strewn all over our nation who detest and abhor injustice. This has given me great hope that our nation shall rise again. Indeed, there is hope for Kenya. Those who think that I have made a mistake must understand that freedom includes the freedom to make mistakes. Today, Mr. Speaker, we must decide whether we will live in fear or we will live in freedom. I thank you. God bless Kenya. God bless the Senate.
Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Waziri wa Kilimo kaunti ya Bungoma, Mhandisi Herbert Kibunguchy, amewaongoza wakazi wa kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Tongaren, kuadhimisha siku ya chakula duniani, hafla iliyoandaliwa katika wadi ya Milima, eneo bunge la Tongaren, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Faith Nyongesa.
Waziri Herbert amewataka wakulima katika kaunti ya Bungoma kuendeleza aina mbalimbali za mimea. Hatua hii ni muhimu ili kujiepusha na njaa na kuhakikisha usalama wa chakula katika eneo hilo.
Tumekuja hapa leo kwa World Food Day kuangalia vile tunaweza ku increase yield yetu kwa mimea so that tuwe na chakula ya kutosha.
Kwa kuongeza, alisisitiza umuhimu wa wakulima kufanya upimaji wa mchanga wa mashamba yao ili waweze kubaini aina bora ya mbegu na mbolea zinazofaa kwa mazao yao.
Saa hizi lazima tuanze kuangalia vitu vingi kwa mchanga wetu. Kwanza lazima tutest mchanga to make sure hiyo mchanga na hii mimea zenye tunataka kukuza ni zinaambatana.
Kibunguchy aliandamana na maafisa wakuu katika idara ya kilimo kaunti ya Bungoma, akiwemo Dina Makokha na Andrew Musungu. Ushirikiano huu kati ya viongozi na maafisa wa kilimo unalenga kuimarisha sekta ya kilimo na kutoa mwanga juu ya changamoto zinazokabili wakulima katika eneo hilo.
Tunahimiza wakulima wetu, other than kupanda na kuvuna yenye inatosha kukula, tupande tuvune yenye inaweza kututosha pia kuuza ili tujimudu.
Wakulima wetu watie bidii na pia tutawapea support katika capacity building kupitia miradi kama NAVCDP, KELCOP, Kenya Livestock Commercialization Project.
Kampuni mbalimbali za mbegu za mbolea kama Kenya Seed, Seed Company na Apollo zilihudhuria maadhimisho hayo kwa lengo la kuonyesha na kuuza bidhaa zao kwa wakulima.
Ambia wakulima unapanda na mbolea, utop dress mara ya kwanza at knee high, na ikifika wakati ya tasseling uweke top dressing ya mwisho.
Ni vizuri mkulima kujitayarisha mapema.
Ni nini nasema mkulima ujitayarishe mapema? Tunajua mchanga ambao tuko nayo saa hii hapa Kenya ni mchanga ambao umechoka.
Wakulima waliohudhuria walionyesha umuhimu wa serikali ya kaunti ya Bungoma kuajiri maafisa wengi wa nyanjani.
Tukipata maofisa zaidi, extension officers, wanaweza kuwa encourage zaidi, kuwafahamisha waweze kukubali kwamba you don't carry your land in the pocket, work on it to feed you.
Kwa kuzingatia usalama wa chakula na ubora wa mazao, jamii inaweza kujiandaa vyema kukabiliana na changamoto za njaa na kuhakikisha maendeleo endelevu katika sekta ya kilimo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.